Darubini. Kinara wa ODM Raila Odinga ametetea uhusiano ulioko kati ya serikali na magavana wa muungano wa Azimio.
Raila alisisitiza kuwa uhusiano huo haumaanishi kuwa magavana hao wanapania kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, lakini madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanahudumiwa ipasavyo.
Akiongea huko Mombasa alipokutana na wajumbe wa ODM, Odinga alikariri kwamba muungano wa Azimio upo imara.
Siku nne baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara ya siku 3 mjini Mombasa, ambapo alipokelewa vyema na mwenyeji gavana wa kaunti hiyo Abdul Swamad Sharif Nassir na viongozi wengine wa mrengo wa upinzani, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amejitokeza kutetea uamuzi wa viongozi wa upinzani kujumuika na rais na ujumbe wake. Raila aliwataka baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kutobashiri visivyo hatua ya viongozi wa upinzani, akisema viongozi hao kamwe hawana nia ya kuutema upinzani.
Ukiona Abdul Swamad ameenda katika State House, anaenda kwa sababu amepewa kibali na chama chake kufanya hivyo. Wale jamaa akiona yeye kule anasema huyu jamaa anakuja kwetu karibu, sasa yeye akawa mmoja wetu. Hapana, ruhusa imetoka kwa party leader waweze kwenda kufanya naye kazi. Kuanzia leo ukiona gavana yeyote ya Azimio akienda katika mkutano ya rais, tusiseme ya kwamba amedefect. Azimio sasa inasambaratika, ambayo inakwisha. Hiyo ni nini? Azimio haisambaratiki, Azimio haikufi, Azimio iko live and going.
Twasema mchana waziwazi bila kuogopa, jua likiwaka, kama sisi ni wana ODM na tutabakia ndani ya ODM ilikuwa nyuma yako.
Aidha, kiongozi huyo aliyewania urais kwa tiketi ya Azimio alionya dhidi ya kile alichosema ni jaribio la kuwashawishi viongozi wa upinzani kugura muungano wa Azimio na kujiunga na muungano tawala wa Kenya Kwanza, akisema Azimio ingali imara licha ya changamoto za baada ya uchaguzi mkuu.
Wale ni watu ambaye ukimwalika nyumbani kwako, ameingia ndani ya nyumbani kwako, anaongea na wewe namna hii, lakini ananong'oneza macho kwa bibi yako, anataka kuchukua bibi yako aende naye. Si yote mtu anakuja rais nasema usipokuja kwangu wewe hutapata. Hapana, rais hana uwezo ya kukataa kupatia pesa serikali ya Mombasa.
Kuanzia wabunge wetu na wao wakienda katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, wawe ni kioo bora ya kuwa katika wabunge wenye kufani hao, katika ma MCA wetu pia vile vile.
Odinga alikosoa kile alichodai kuwa ni maafisa wa serikali kutumia sehemu za kuabudu kupiga siasa, akitoa wito wa kuheshimiwa kwa sehemu za kuabudu. Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.